Mimi sikuwepo muda wote wakati mnazungumza, lakini mlikuwa mnazungumza mambo ya CCM. Nitumie nafasi kidogo sana kabla sijawaruhusu wajumbe wa kamati ya siasa wapate nafasi ya kusema, baadaye na wewe utasema, kuwakumbusha wana CCM kwamba tuna jukumu kubwa bado. Kila siku kwenye chama chetu bado tunajiona tuna kazi kubwa ya kufanya. Kusikiliza taarifa ya katibu hapa aliyoisoma, karibu kila eneo inatuonyesha kazi bado kubwa sana. Na kazi kubwa imeshafanywa, lakini bado kazi kubwa iko mbele yetu tena. Unaweza ukasema tuna kazi kubwa ukafikiri kwamba waliopita huko hawajafanya kazi au waliopo sasa hawafanyi kazi. Hapana, waliotangulia wamefanya kazi kubwa, waliopo sasa wanafanya kazi kubwa, lakini mbele yetu bado kuna kazi. Haya ni maneno ambayo lazima wote tutakubaliana. Hata mzee pale nyumbani kwako umehangaika tangu utoto, ujana mpaka leo umezeeka, kuna mambo hujamaliza. Na saa zingine mtoto wako mmoja asiye na akili anaweza akakuuliza, baba, muda wako wote ulikuwa unafanya nini? Asijue hata kazi ya kumfanya tu yeye awe kijana ni kazi pia. CCM oye! Ipo hiyo, wazee wanapata pressure kwa sababu saa zingine mtoto anamuuliza, hivi mzee, wewe muda wako wote ulitumia wapi? Sasa na wewe ukifikiria kuwakuza watoto kwa mfano 7, hiyo tu huo si mradi mkubwa sana umeuendesha. Fedha zako walizokula zote hizo mpaka wakawa vijana wakubwa, mpaka wakapata nguvu ya kukuuliza mzee, ulitumia wapi muda wako? Hawajui hiyo. Kwa hiyo nataka kuheshimu sana kazi zilizofanywa, zinazoendelea kufanywa, lakini tujue kwamba tunayo kazi pia mbele yetu. Mwenyekiti, mwaka huu tunautumia sana kufanya maandalizi kwa ajili ya uchaguzi wa serikali za mitaa mwakani na uchaguzi mkuu 2025 utakaowahusu madiwani, wabunge na Mheshimiwa Rais. Maandalizi yetu mwenyekiti, hayatahusu mazungumzo tu ya mdomo namna hii. Maandalizi ya serikali za mitaa yanakwenda sambamba na utekelezaji wa ahadi tulizozitoa kwa wananchi, ambazo Mheshimiwa diwani, wenye viti wa serikali za mitaa, wabunge wetu na Mheshimiwa Rais ndio walikabidhiwa ilani ya CCM na hivi wanaendelea nayo. Pale ambako wananchi wetu wanakuja na hoja, wajibu wetu ni kusikiliza hoja ile na kuingia nayo kazini mara moja. Hapo tutakuwa tunafanya maandalizi ya uchaguzi wa serikali za mitaa na uchaguzi mkuu. Kama kuna shida ya barabara isiposhughulikiwa, maandalizi hayajafanyika. Kama kuna tatizo kwenye elimu isiposhughulikiwa, maandalizi ya serikali za mitaa hayajakamilika. Kama hapa nimesikia makofi yanahusu soko, isipoisha hiyo kwa namna yoyote ile, maandalizi ya uchaguzi hayajakamilika. Tunapofanya maandalizi yetu ya uchaguzi, pamoja na kuingiza wanachama, pamoja na kuendelea kusikiliza na kutatua kero za watu wetu, bado tuna wajibu wa kuona kwamba angalau tunarejea ilani yetu ya uchaguzi, tuone ahadi tulizozitoa 2020 na sasa zimefikia wapi.